So ukiniteta when ni criminal, usichojua epuka lawama, sema tu kama upo sure, haya maisha so drama.
Sina la street, siku high beat, Raya wanna this, free my song. Sina la street, siku high beat, Raya wanna this, free my song. I don't give a damn when they say that I'm a free my song. I don't give a damn when they say
Ndio, asante. Sisi ni kikundi cha sanaa ya maonyesho. Ni wanafunzi ambao tunasoma Chuo cha Utumishi wa Umma tawi la Tabora. Kwa hiyo tumekutana pamoja, tukaona kwamba tunafanana kimaono, kimtizamo, tukaona tuungane kwa pamoja ili tuweze kupata nguvu ya kutenda, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Kwa hiyo tukawa tumeungana kwa mara ya kwanza. Kwa sasa tuna umri kama mwaka mmoja tu. Mwanzoni tumeanza tukiwa na watu kama 11, lakini kadri siku zinazozidi kwenda tunakuwa pia tunapungua. Tumebakiza tu wale ambao walikuja kweli wakiwa na dhamira halisi kweli kwamba wanataka wawe waigizaji na wana vipaji pia. Kwa maana sanaa ilivyo kwamba ukienda kwa kuijaribu na yenyewe itakujaribu. Sanaa ni kazi inayotaka kujituma, inayotaka uelewa, inayotaka uwe na nidhamu pia ya kazi, uwe mtumwa uifanyie kazi sanaa. Lakini usiingie tu kwenye sanaa ukataka siku moja kwamba sanaa ikufanyie nini. Ukiwa na malengo hayo kwamba sanaa ikufanyie nini, siku moja utajikuta kwamba unawekwa kwenye magazeti kwamba umefanya hivi, umefanya kile, kwa sababu ulitaka sanaa ikufanyie vitu, hukutaka uifanyie vitu sanaa. Mimi naamini kwamba ukifanyia vitu sanaa watu wataielewa, watakuelewa vizuri na unaweza kufanikiwa na ukafika mbali sana. Sisi binafsi tunahisi raha tunapokuwa tunaifanya sanaa ya uigizaji, na ni tofauti tunapokuwa tunafanya sanaa nyingine. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni vitu ambavyo viko ndani, tumezaliwa navyo, ni born. Nafikiri kama tungekuwa tumetengenezwa labda kwa kusoma vyuo na nini, pengine labda tungekuwa tunajikuta tunafanya vitu vingine, lakini nafikiri kwamba hivi vitu viko ndani, tumezaliwa navyo. Ndio maana sanaa sio tasnia nyingine. Tofauti na uigizaji, kuna vitu vingine hapa ndani ndani vinaingia, kama vile kuna maonyesho ya mitindo, ni sanaa pia, lakini zaidi ni uigizaji. Ukiachana na hivyo pia, kwa sababu tuko chuo, tunasoma chuo. Hapana, kila mtu yuko na mwaka wake pia.
Ha. You know what, nigga?
Hiyo ndio kitu ambayo kila siku tumekuwa tukikutana na kizungumzia kwamba isitokee kwamba TPSC Entertainment Club ikaja ikapotea baada ya sisi kuwa tumeshaondoka.
Every day I do time to new rules.
Sisi ni waasisi tu. Kwa mfano ilivyokuwa katika taifa letu la Tanzania, tuna muasisi wetu ambaye alikuwa ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alianzisha chama kikaenda mpaka kikatupatia uhuru. Pia alikuwa ni mfuasi mzuri sana wa chama cha CCM, lakini sio kwamba alivyo baada ya yeye kuwa ametoweka kwamba CCM na yenyewe imetoka. Hapana, sisi tumeianzisha kwa sababu kile kitu kinakuwa na waasisi.
I do balling, and they do talk shit about
Tuna malengo mengi. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba kwa sasa tunaipata ofisi ambayo itakuwa nje ya campus. Hiyo lengo la kwanza. Hiyo ofisi ya nje itadili na watu wengine wenye vipaji tofauti na ndani ya chuo. Kwa maana tunaamini kwamba sio kwamba watu wanachuo tu katika huu mkoa ndo wanaweza kufanya tasnia hii. Hapana, wapo watu wengine ambao tumewanyima, tumewakingia wigo baada ya kujiita TPSC Entertainment Club. Kwa hiyo mtu akisikia hii title yenyewe anajua kwamba hii ni kwa ajili ya wanachuo. Hapana, tuko hivyo. Sisi lengo letu kwamba tunahakikisha kwamba tutafikia hatua tuwe na ofisi nje ya campus ambayo itaruhusu kwamba mtu yeyote mwenye uwezo vizuri wa kufanya kazi na ana moyo wa dhati tunaweza kufanya naye kazi.
Jina unatikisa Dar es Salaam. I got swag final na pay bill
Ndio, kwa sababu tayari ilikuwa ni filamu ya kwanza na unajua mwanzo ni mgumu, mwanzo ni mgumu, hakuna mwanzo ambao unakuwa mzuri hata siku moja. Na mwanzo unakuwepo kwa sababu tunasema kwamba ni kazi. Unajua kitu cha kwanza, tambua kwamba wewe unataka kuwa nani. Alafu kisha gundua kwamba unataka kuwa nani, lipa gharama za wewe kufikia hapo unapotaka kuwa. Alafu ghafla utakuwa wewe unayemtaka. Kwa sababu tulijigundua kwamba tunataka kuwa waigizaji, lakini sasa kuna mwanzo, mwanzo wake ndio hizo gharama ambazo ni changamoto. Kwa hiyo hizo changamoto tunazokutana nazo ndizo gharama sisi kufikia tunapotaka kuwa. Kwa hiyo changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kwa hiyo ambazo hizo changamoto mimi kwangu nachukulia kama ni gharama ambazo zinatufanya sisi tuweze kufikia huko tunakotaka kuwa.
Kusaka noti noti haikujaga kwa shoti kati noti dati imenikosti.
Kwa upande wetu kama sisi wadada, yani naweza nikasema kwamba sisi kama sisi Tumeingia kwenye tasnia ya filamu tukiwa tuna malengo makubwa sana, na sio kwamba kuuza sura au kufanya mambo ambayo yatakuwa kinyume na jamii. Hapana. Sisi kama wadada tuna changamoto nyingi ambazo tumeamua, tumekaa tukafikiria kwamba sio lazima ufanye, yani uchukue sanaa kama ni sehemu ya mambo mengine ambayo yanakuwa sio mazuri kwa jamii. Tumeingia kwenye sanaa kwa ajili ya kuelimisha jamii na sio vitu vingine. Na pia tumeingia sanaa, yani kama sisi tunachukua kama sanaa ni kazi na sio sehemu ya kufanya maonyesho ambayo ni mbadala na sio tofauti na sanaa. Ni kitu ambacho tuko tofauti nacho sana.
Don't give a damn when they say that I'm a
Tukiongelea TPSC Entertainment, tunaongelea kikundi ambacho kimekaa kikawaza ni kitu gani kinataka kufanya na kwa sababu gani. So kina malengo kwamba tunataka tufanye kitu fulani kwa ajili fulani. Siku zote muuza sura anajulikana na anayefanya kazi anajulikana. Kwamba mtu kama yupo kazini inaonekana kabisa hii ni kazi mtu anafanya, na kama mtu yupo kwa ajili ya kuuza sura anajulikana huyu jamani yupo kwa ajili ya kuuza sura. Tukichukulia mfano wasanii wakubwa hapa nchini kwetu Tanzania, kuna ambao tunaona kabisa yani kweli these guys wanafanya kazi, na kuna wengine tunaona kabisa wako kwa ajili ya kuuza sura. Kwa hiyo kazi nzuri inaonekana kuwa hii ni kazi nzuri, na muuza sura ambaye anataka kujiuza, kuvaa sijui nguo ambazo ziko kinyume na maadili zinaonekana kabisa katika kazi ambayo inafanya. Kwa hiyo tuachie jamii ione kitu ambacho TPSC Entertainment inafanya, yani tuachie waone, tupo kikazi.
Sio kweli kwa kifupi, kwa sababu sisi tunapokuwa tunafanya kazi ya sanaa tunakuwa just tunataraji mbele, tunataraji mafanikio yetu. Sasa kuingia katika swala hili la kutafuta mademu kama wanavyosema wao au wanasema wanawake, najua wanaitwa majina mengi sana, lakini hatuko hivyo. Hii tunafanya sanaa kwa ajili ya kuelimisha jamii na kuangalia vitu gani tunaviface. Alafu jambo hili kuhusiana na kupata mademu, unaweza ukapata demu wakati hatufanyi sanaa, ukafanya jambo lingine ukapata demu. You know? Sasa kuja kusema kwamba sisi tunafanya sanaa ili tupate mademu si kweli. Hiyo tunakataa sisi kama wanakikundi wa TPSC Club Entertainment.
Kwa sisi kama kikundi tunafikiria mengi sana hapo baadaye, ikiwemo kwamba tufike, kila mmoja afike mahali ambapo anapotaka. Licha ya kikundi si wafike sehemu wanapotaka, bali kila mmoja wapo afike sehemu ambayo anaona yeye kweli kafika na kikundi kimemwezesha. Na ndio maana tunajitahidi, tunatumia japokuwa tunafika kipindi tunatumia hela zetu binafsi ili itufikishe, tuifanyie sanaa ili baada ya sanaa itufanyie sisi. Ni jambo dogo, lakini ukiangalia ni jambo kubwa sana kulifanya kama wana kikundi, kuelewana na kufanya kitu kinachoeleweka katika jamii. Hivyo tunajitahidi siku siku baada ya siku kufanya kitu kizuri ili baadaye itupatie mafanikio mengi zaidi, ikiwemo kufanya kazi kubwa, na tunatarajia kufanya kazi kubwa zaidi licha ya kufanya kazi hizi ndogo tulizofanya, ila tunataraji kufanya kazi kubwa zaidi ambazo zitahusisha wasanii wakubwa, sababu tunahitaji hata siku moja tudirectiwe na director ambayo ni mkubwa, anajulikana na kasha kupata tuzo katika kazi zake. Ndio malengo yetu hapo baadaye sisi kama wanakikundi.
Kwenye kundi lenu mshafanya kazi na msanii yote mkubwa?
Ya, kikundi chetu kishafanya na msanii mkubwa mmoja wapo ambaye anajulikana Fatuma Makongoro, au kwa jina ambalo anajulikana kwa tasnia ya filamu anaitwa Bi Mwenda.
Mmefanya naye katika kazi gani?
Tumefanya naye kazi katika movie moja ambayo tumeitoa muda si mrefu inaitwa Who the Best.
Najiamini kwamba naweza na kipaji, na hii sanaa ni sanaa ambayo naamini nimezaliwa nayo. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kimeweza kunifanya mimi nifanye vizuri, kwa sababu najiamini naweza, na kazi yangu naipenda, naithamini na naijali, na napenda nifanye kitu kizuri ili watu waone na niweze kufikisha dhamira ile ambayo tulikuwa tumekusudia kwa wahusika ambao ni jamii ambayo inatuzunguka na inayopenda kazi zetu.
And they do talk shit about me, that I'm a mason.
Who is the Best ni filamu ambayo Who's the Best ni filamu ambayo inazungumzia maisha ya kijasiriamali, kwa sababu majasiriamali wanapitia changamoto nyingi, wanaingia katika mikopo, kuna vitu vinatokea ndani yake. Kwa hiyo kama mjasiriamali unatakiwa uishije, epuka nini, kuna miko pia. Kwa hiyo ya mjasiriamali, ukijua kwamba wewe ni mjasiriamali lazima uheshimu hiki na hiki, taratibu zake pia zipo.
Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unaingia kwenye matatizo kwa kuwa kwamba ulishindwa tu kuzifanya zile taratibu zinavyotakiwa. Kwa hiyo ni filamu ambayo inatuonyesha kwamba maisha halisi ya mjasiriamali na maisha halisi ya maisha yetu ya Kitanzania na jamii yetu tunayoishi nayo ikoje. Kwa hiyo ni filamu ya kijamii. Kwanza kabisa ni wote wageni katika tasnia, kuanzia production, kuanzia producer pia, wote ni wageni katika tasnia. Kwa hiyo kwa pamoja tunaungana, japokuwa katika namna moja ama nyingine wote tunapeana ajira. Yeye mtu wa production ananipa mimi ajira na mimi pia nampa ajira. Alafu pia ananitangaza na mimi pia namtangaza. Kwa hiyo wote tunabebana, wote bado ni wageni. Kwa mfano production ambayo inaanza, kwa hii inakuwa kama kazi ya pili toka imeanza kutengeneza. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini kwamba na sisi ni kazi ya pili. Kwa hiyo wote ni wageni katika tasnia, tunaleana leana, tunasogezana sokoni.
Ha. You know what, nigga?
Katika movie yetu ya Who the Best tumeelezea ujasiriamali kama tuseme ni biashara ndogo ndogo ambazo mtu anafanya ili kumuingizia kipato. Ili mtu usikae unabweteka, ndo anafanya ujasiriamali kama huo. Kama mimi nilikuwa mjasiriamali katika Who the Best, ambaye nilikuwa nachukua mzigo kwa mkaka mmoja anaitwa Msoma, naenda kufanya kule. Hiyo ndo ujasiriamali.
Fashion mitaa ina define tofauti hood mission kisa na
Ndio, labda mpaka hapa, labda kitu kikubwa ambacho naweza kushukuru kwamba naishukuru management ya chuo chetu kwanza kabisa kwa kuweza kututambua uwepo wetu, kwa maana hata kupewa usajili na kuruhusiwa kuendesha shughuli zetu hizi ndani ya chuo ni kitu ambacho kikubwa sana kwetu. Tunashukuru kampuni ya Msuma Betri, tunashukuru Chura Fashion, tunaishukuru Jimmy Kraski Hair, tunashukuru Beauty's Hair Beauty Saluni, Fantastic Barber Shop, CGFM, pia bila kusahau tunaweza kuishukuru Carpet Traders, tunaweza kuishukuru Mango Fashion na bila kusahau AloySon TV pia imetuwezesha kwa namna moja ama nyingine mpaka kufika hapa. Stay there, you are watching AloySon TV.
News kwenye TV, street, magazeti, kisa na hit rhymes tight, maisha yangu mimi.